Mpaka Ufunuo itakwambia Biblia. Yesu mwenyewe ni mtoaji.
Amen.
Si ndio doa? Yesu mwenyewe ni mtoaji. Yesu alihurumia maelfu ya watu akawalisha.
Amen.
Walikuwa elfu ngapi nani magari? 5,000 wanaume.
Ni 5,000 wanaume, lakini wanawake
Wanawake hawakuhesabiwa.
wakatajwa hapa.
Kwa kuwa Biblia ilinyamaza, hawa wanaosemaga 15 wanahisiaga wao. Kwani Biblia ilisema kwamba 15 ni wanawake? Haikusema, ilisema tu 5,000. Sasa wakazania kwamba hakuna kusanyiko ambalo halina nani?
Haina
Halina wanawake, na wanawake lazima wawe wengi. Wakazania hivi, lazima hao pamoja na watoto ni 15,000. Wakala, wakanywa, wakasaza. Unaelewa? Ngoja niwaambie, sio unaposikia kusaza wasifikiri kwamba ni masazo ya kudondoka chini. Ngoja niwaonyeshe. Mkate ndio huu. Walikuwa wanamega, wanagawanya, wanamega pa, wanampa pa, wanatoa pa, wanatoa pa, wanatoa pa, hauishi. Sasa linabaki hili lote hili, wanaweka kwenye kikapu na wengine wanaweka kwenye kikapu, yakajaa makapu 12. Hayo makapu 12 alipewa aliyetoa.
Amen.
Maana mitume hawakuwa na mikate, ilikuwa na mhudhuriaji wa mkutano. Yule machinga ndio aliyepewa akatajirika.
Akataji hapo hapo.
Basi ulikuwa umetoa mitano, alafu unapata 12 makapu yaliyojaa mikate. Sasa jiulize, si hela nyingi? Tayari mtaji mkubwa huu. Huenda alihama kwenye machinga. Tunapotoa sadaka hapa sio kwamba tunajiburudisha, tunamkopesha Mungu, na Bwana anakuwa na zamu ya kuturudishia. Bwana anakuwa na zamu ya kutupa. Na nikutangazia hivi, sadaka yako inafanya ulinzi wa kukulinda na kukutetea.
Amen.
Sasa ngoja nikupe ile andiko, nisomee kitabu cha Malaki ile sura ya 3 mstari wa 11. Usikia Malaki anavyozungumza.
Malaki sura ya 3 mstari wa 11, maandiko yanasema
Sawa.
11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye,
Nami kwa ajili yenu nitakemea. Unaona, nitamkemea alaye. Alaye ni magonjwa, alaye ni asima, alaye ni TB, pamoja na matumuzi. Matumuzi.
wala hata haribu mazao ya ardhi yenu,
Wala mazao uliyolima.
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Maana yake ni zile sadaka zako na zaka zako Mungu anageuza kukulinda na kukutetea na kukupigania, na hata uishi maisha mazuri tu. Nakwambia hivi, hakuna uganga wala uchawi dhidi yako kwa jina la Yesu. Jiwekee mkono namna hii, nikutamkie maneno, hakuna uganga wala uchawi utakaogusa kichwa chako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna uganga wala uchawi. Natamka tena, hakuna uganga wala uchawi utakaokugusa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kuleni munywe mulale, hakuna atakayewaroga.
Amen.
Nawaambia hivi, hamrogwi sasa.
Amen.
Nawaambia hivi, hamrogwi.
Amen.
Nasema hamrogwi. Nasema hamrogwi. Nasema hakuna kurogwa. Hakuna kurogwa kwa jina la Bwana. Hakuna kurogwa. Hakuna kurogwa. Hakuna kurogwa. Hakuna kurogwa. Sema damu ya Yesu i juu yangu,
Damu